Vinakuhusu.
Eh?
Vinakuhusu.
Hebu niambie.
Fresh. Shikilia.
Bwana. Hatari, mkoba huu.
Ah, hii ni redio.
Eh? Bwana. Hii ni radio kwa hiyo. Hiki ambacho umekitengeneza kwa ujumla tunaweza tukakitafsiri vipi? Ni nini hiki ambacho umetengeneza labda?
Ya?
Hiki ambacho umetengeneza kwa ujumla tunaweza tukatafsiri vipi? Vyote hivi ambavyo umetengeneza ni vitu gani ambavyo na vinamaanisha nini?
Ah, hii ni garden ambayo nimetengeneza official kwa ajili ya Yanga. Hii hapa ni suti. Hii ni suti ambayo unaweza kusema ni suti ya nusu finali.
Nusu finali ya
Ya. Ulinzi umeimarika, niko na bodyguard wangu huyu hapa.
Kwa hiyo unatembea na ulinzi.
Ya. Ulinzi wa kutosha sana.
Ili wasiguse guse.
Si unajua na vitu vya samani.
Ya kweli naona.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mbona wewe unakuita nani?
Mimi naitwa mtengeneza mauzuri. Kwa piga picha na mimi ende kavimbe Insta. Piga na mimi picha ende kavimbe Insta. Mimi ndo mtengeneza mauzuri yako Yanga peke yake. Ya.
Yeye ndo mnatamba.
Sisi ndo tunatamba. Sisi ni wabunifu sana. Unajua asilimia kubwa katika timu yetu ya Yanga ni wabunifu kuanzia management, ni wabunifu ukija kwa wachezaji, ukija kwa mashabiki ndio siseme. Unaona? Ni wabunifu kwa kila sekta. Unaona? Na haya mavazi yamechukua takriban miaka miwili. Idea tu hiyo. Miaka miwili. Unaona hii garden? Hii garden pangekuwa na umeme hapa ningekusetia. Ningeona mauzuri yake sasa. Ni maji ambayo yanaingia na kutoka. Unaona? Kwa tasnia hii mimi niko before sana. Nimeanza before sana kwa tasnia hii. Yeah.
Tumeona mashabiki wengi ambao mnakuwa ni mnafanya mambo ya ubunifu, mmeamua kuja sasa kufikiria kutumia bunifu zenu mpaka kwenye timu zenu. Ulifikiria nini labda mpaka kuamua kutengeneza kitu kama hiki kwa ajili tu ya kuonesha utofauti kwenye timu yako?
Yeah, ni kutokana na mapenzi nilionayo juu ya timu yangu, unaona? Kwa hiyo timu yangu ya Yanga naipenda, ndio maana najikuta na kwa mbunifu kiasi hiki. Unaona? Na kingine mimi ni mbunifu tu licha mpira ushabiki na nini, ni mbunifu. Kwa hiyo napenda sana mimi kufikirisha akili yangu. Napenda sana mimi kuwa mtu wa pekee pekee, kujitofautisha kwenye eneo langu. Unaona? Kwa hiyo kwenye ushabiki mimi ni mtu wa tofauti, unaona? Hata ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii tutakutana na vitu vya tofauti sana. Unaona? Mimi asilimia kubwa niko kwenye ubunifu wa mapambo ya majumbani, maofisini na sehemu mbalimbali. Unaona? So kwenye suti tu hizi nilivyovoa, unaona? Kwenye maeneo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo ndo kama hiyo.
Tunaona namna ambavyo unafanya kama sehemu ya kujifurahisha ama kuwafurahisha mashabiki. Hujafikiria kufanya kama kitu rasmi, aidha kupata hata dili ndani ya Yanga pale kufanya mapambo na vitu ambavyo unavifanya hata pale ofisini Jangwani ukafanya kitu?
Pale Jangwani juzi juzi tu hapa tulienda kushuti kwenye nyimbo. Naona tulienda kushuti pale, niliwaona viongozi na nimeapproach kuhusiana na decoration zangu pale, kukaa pale. Naona ni sawa. Na hii hapa lazima itamfikia rais wa Yanga. Hii design aweze kuiona. Mimi kama shabiki wa Yanga nimebuni kitu gani na ni kitu gani ambacho kinakuwa na manufaa zaidi. Naona. Kwa kifupi ni kwamba hivi vyote vitawafikia viongozi watu wa Yanga. Na plani yangu mimi, naona. Hebu vuta picha kama nilivyo na muonekano huu, naona. Angalia kuanzia chini mpaka juu, naona.
Naona
Na plani yangu mimi nitaenda kwa Ally Kamwe, ni approach kuhusiana na haya mavazi. Idea yangu wanapoingia wachezaji wa Yanga uwanjani, hebu angalia kushoto kulia, kuna watu wawili ambao wakiwa katika muonekano huu. Wewe unaonaje?
inakuwa nzuri sana hiyo.
Inapendeza sana. Ni kubrand timu yetu. Unajua mpira ni sanaa na sisi ni sanaa. Timu ya Yanga ni ya Tanzania, timu ya Simba ni ya Tanzania. Vyote hivyo ni sanaa. Na mimi ni mwana sanaa, unaona? Kwa hiyo kingine, wakati mwingine sisi ukiondoa ushabiki na nini, naweza nataka niongee kitu ambacho ni uhalisia pia. Kwa sisi hapa Tanzania, sisi kama wabunifu. Naona hapa Tanzania kuna wabunifu wengi sana. Mimi kama mtengeneza mauzuri nimekuwa nikihudhuria matamasha tofauti tofauti na maonyesho mbalimbali. Unaona? Nakutana na watu wa kila design. Ni wabunifu haswa, unaona? Lakini ukiangalia hali yake ya kiuchumi iko down sana. Na ukiangalia na ubunifu mkubwa sana. Watu wamekuwa hawanufaiki na ubunifu walionao. Unaona? Lakini ambacho nilikuwa nataka mimi kikubwa, sawa? Kama kuna huo mfumo Au kama utakuwa upo ambao unaenda kuongea huo mfumo, basi uwepo. Kwa maana ya kwamba wanafunzi wanapewa ugumu, naona. Kama wanapewa ugumu wanafunzi, kuna watu ambao hawajasoma wana ubunifu mkubwa sana. Alafu pengine sasa unaweza kujikuta mtu ambaye hajasoma, sawa, ndio ambaye ana ubunifu mkubwa sana, sawa. Lakini sasa yani kipato chake kiko down sana, naona. Point yangu, kama wanapewa ugumu wanafunzi na wabunifu waliopo hapa Tanzania wanawaratibu, nao wanaweza wakawapa gumu, naona, ili kimradi waweze kunufaika na nini na ubunifu wao. Halafu sawa, kipaji ni kiwanda, kiwanda ni ajira. Mimi hapa nilipo, sawa, nimebeba maelfu ya watu ambao wako nyuma yangu, naona, lakini mimi nafanya pale ambapo naweza, naona. Sitaki kusema ila nikiwezeshwa nafanya vizuri zaidi. Sitaki kusema kwamba labda sitafanya vizuri hata nisipowezeshwa, naona. Nafanya vizuri ila nitachelewa, naona. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba itakuwa vizuri wabunifu wote waliopo Tanzania wakawaratibu wakanufaika na ubunifu wao, naona. Kwa timu yetu ya Yanga leo ushindi lazima uwepo.
Ushindi lazima.
Lazima uwepo.
Wanasema wanataka kulipa kisasi licha ya kwamba wanaogopa ogopa, lakini wao wanatamani kulipa kisasi.
Wana hizo swaga, wana huo ubunifu. Unajua mpira ni tekniki. Mpira ni tekniki, ni maarifa. Naona, wacheza ya maarifa. Unajua kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha wewe utakuwa mkubwa kiasi gani.
Unadhani nyewe mnatumia maarifa gani hadi mnashinda?
Asilimia kubwa sisi vitendo viko, yani tunashirikisha sana watu na kadhalika. Hatujikiti tu kwenye kusema kwamba labda kwanza, unajua management ya Yanga ni wabunifu sana. Wanatafuta maarifa kila eneo
Kama hivi wazee.
na kadhalika na vingine vingi. Na kingine sisi tunasali sana. Sisi tuna nguvu na tunaye Mungu mwenye nguvu.
Sio mambo mengine.
Sisi tunasali sana.
Wanasema mara majini sijui yanacheza hizi mechi.
Tunasali sana.
Kwa hiyo kumbe sio majini.
Hapana. Unajua angekuwa majini, sawa, ushindi wetu ungekuwa muda mfupi na tungedumu kwa muda mfupi, kwa sababu vitu vya shortcut vinadumu kwa muda mfupi. Lakini ukija kwa Mungu peke yake anakupa ushindi wa muda mrefu. Unajua ushindi wa muda mrefu ukoje? Mungu anakupa maarifa. Maarifa ndo, yani maarifa ndo mafanikio. Yaani ukipata maarifa sawa kwenye eneo lako, ukipata maarifa huo ni utajiri. Yaani ukipata maarifa huo ni utajiri. Kwa sababu maarifa ndio atakayoleta pesa. Ukipata tu pesa za shortcut hivi zitaisha na umri umeenda, mwishowe utaparalyze na mawazo. Unaona?
Bwana nakushukuru sana sana.
Yeah.
Asante.
Piga picha na mimi, ende kavimbe Insta. Unaona? Kwa hii suti unavimba Insta, unaongeza follower, unaongeza followers.
Tukipiga picha na wewe unaenda kuvimba Insta. Basi ngoja na mimi nikavimbe, nikaongeze followers.
Unaenda unaongeza followers.
Sawa.
Angalia tu muonekano. Mimi ndo mtengeneza mauzuri.
Jamaa nakwambia ukipiga picha na yeye nenda kavimbe Insta.
Haya.
Basi ngoja na mimi nipige naye picha nikavimbe Insta niongeze followers.
Ongeza followers. Kavimbe Insta. Yeah.